Tulitaraji wanafunzi umepokea wangapi? 40 umesema.
Kwa 40.
40. Tulitaraji siku ya kwanza ya jana kwa hii shule, mimi matarajio yangu nilitaraji kwamba wewe ungekuwa umepokea wanafunzi wangekuwa ni wachache 25. Kwa wewe kwa 40, yani kwa ule mwamko kwamba shule yetu, shule yetu jamani, ningetaraji nione wanafunzi wangapi? 25. Alafu leo sasa ningetaraji kuna wanafunzi labda watano hivi, taarifa yao ingekuwa kijijini kwamba wazazi wao kuna matatizo. Haya, class monitor yuko wapi? Class monitor yuko wapi? Wote wawili simameni. Ehe. Wewe unaitwa nani? Na wewe? Haya, darasa lako lina wanafunzi wangapi? Mlitakiwa mwe wangapi? 67. Haya, leo mko wangapi? Wewe bwana mkubwa unakumbuka mko wangapi leo? Ile syllabus iliyotakiwa kufundishwa haikamiliki. Mwalimu wa hesabu huyu yupo kuanzia mwanzo, yuko hapa. Tumemwona mwalimu wa Kiswahili na geography yuko hapa, wa history yupo. Tangu mwanzo shule inafunguliwa. Manake wanafunzi wanapochelewa, hawa nao wanachelewa kufanyeje? Kuanza. Na masomo yale yanaenda kwa siku. Unapozipoteza watashindwa kumaliza syllabus. Mitihani inafika, mitihani inatolewa, inazingatia chote kilichotakiwa kufundishwa, lakini mwanafunzi hajamaliza. Unakuja kumlaumu mwalimu. Lakini kumbe tatizo ni sisi wenyewe. Na morali, mna shule nzuri. Hebu iangalieni hii shule ilivyokuwa nzuri. Sasa kama mna shule nzuri, maana yake hapo tayari itakiwa imvutie nini? Imvutie mwanafunzi. Sawa. Darasa mliopanga wasomee liko wapi? Ile darasa limependeza, lakini rangi walioipiga pale sidhani kama inaona. Alafu sawa. Hawa ambapo mimi nafikiri yale ukiangalia yote, vipi? Ukiangalia yote ni kama yale ya mtu mwenyewe. Kwa mfano mtu godoro kwake, chandarua, shuka mbili, blanketi.
Yaani zangu kama ni nyeusi.
Maanake akiamua kwamba anaona kama rangi nyeusi hamna.
Ujanja wewe. Ndio mtu wangu wenyewe.
Sawa, hizi ni zile zinahusu na mimi.